La Vijana Kanda ya Pwani, kwanza kabisa ni wasalimu kwa salamu zote za chama. Nitambue uwepo wa viongozi wote wa chama taifa, lakini pia kamati tendaji ya BAVICHA taifa, lakini pia nipende kutambua uwepo wa viongozi wote wa mikoa, viongozi wote wa majimbo na vijana wote kwa ujumla. Kwa niaba ya BAVICHA Kanda ya Pwani nitazileta salamu za BAVICHA Kanda ya Pwani. Kipekee kabisa tumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo tumepata nafasi ya kusherehekea kama vijana wa Chadema, lakini pia kama vijana wa Tanzania katika siku yetu ya vijana duniani, japokuwa tumeisherehekea kwa namna ambayo ni ya tofauti kidogo kama ambavyo tumezoea na kama ambavyo tulikuwa tukifanya huko mwanzoni, lakini pia tuwatoe wasiwasi vijana kuhusiana na hali ambayo inaendelea kwa sasa. Tumezoea kuwa tunakutana, tumenyimwa uhuru wetu wa kukutana kama vijana kama ambavyo tumezoea kukutana na kuzungumza yale ambayo yanahusu vijana, lakini pia yale ambayo yanahusu mustakabali wa taifa kwa ujumla. Lakini kwa nafasi nyingine tena siku ya leo tumepata nafasi ya kukutana kama vijana kwa njia ya kidigitali. Nizilete sasa salamu za BAVICHA Kanda ya Pwani. BAVICHA Kanda ya Pwani ni kanda ambayo iko salama sana, ina muunganiko wa mikoa miwili kwa maana ya mikoa miwili ya kitaifa, lakini pia ndani ya hiyo mikoa miwili tuna mkoa mmoja ambao una miunganiko wa mikoa minne ya kichama, kwa maana ya mkoa wa Dar es Salaam unao mikoa minne ya kichama. Napenda nitambue uwepo wa vijana wa Chadema mkoa wa Ilala ambao tunao kwenye zoni nyingine, lakini pia napenda kutambua uwepo wa vijana wa Chadema mkoa wa Temeke ambao tunao hapa, lakini pia nipende kutambua uwepo wa vijana wa mkoa wa Ubungo ambao tuko eneo hili, lakini pia tunao vijana wa Kinondoni pia nao tuko nao katika senta hii. Nijielekeze moja kwa moja kufikisha salamu za Baraza la Vijana Kanda ya Pwani. Sisi kama Baraza la Vijana Kanda ya Pwani tunazo salamu kwa vijana wenzetu, lakini pia sio vijana pekee, tunazo salamu pia kwa taifa kwa ujumla kuelekea kwenye uchaguzi, lakini pia sio uchaguzi pekee, na kuzungumzia ajenda kuu ya chama chetu kwa maana ya no reforms no election. Sisi kama vijana wa Chadema Kanda ya Pwani tunaungana moja kwa moja na kauli mbiu ya chama ya no reform no election, na tuko tayari kuitekeleza kwa namna yoyote ambayo chama chetu kitatuelekeza kuitekeleza ajenda hiyo. Na vijana wa Kanda ya Pwani tuko tayari, tuko imara sana, lakini pia kwa niaba ya vijana wa Kanda ya Pwani wanaomba kulaani vikali sana mambo ambayo yamekuwa yakifanywa na serikali ya CCM pamoja na watu wasiojulikana ya kunyanyasa vijana ambao ni wa kwetu wa chama chetu. Tunao vijana ambao wamekuwa wakipotea kwa mazingira ambayo hatuyaelewi, lakini pia tunalahani vikali mambo yote ambayo sio sawa, yanatweza utu wa binadamu, yamekuwa yakiharibu amani ya taifa. Sisi kama vijana wa Kanda ya Pwani tunapenda kulaani vitu hivyo vikali sana. Lakini pia Baraza la Vijana Kanda ya Pwani tunapenda kutoa wito kwa ndugu, kwa Watanzania, lakini pia kwa vijana. Kama ambavyo tunafahamu hali ya siasa ndani ya nchi yetu kwa sasa haiko sawasawa. Tumekuwa na watu ambao wamekuwa wakiweka kama kikundi fulani kwa ajili ya kutuhujumu, na kama ambavyo tunaona sasa hivi chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tumepigwa stop ya kuendelea na shughuli za kisiasa, na wakati ni mwaka wa uchaguzi. Sisi vijana wa Kanda ya Pwani tunalaani vikali kwanza maamuzi ya msajili kwa kufanya kutuzuia kufanya shughuli zetu moja kwa moja. Hata siku ya leo tulitakiwa tuwe pamoja kama vijana wa Chadema, lakini pia kama vijana kwa kukutana sehemu moja na kuzungumza, lakini kwa sababu ya maamuzi ambayo yamekuwa yakifanyika kinyume na taratibu, yamekuwa yakituumiza, ndio yanatupelekea mpaka sasa tunakutana, lakini kwa uchache. Kwa hiyo sisi kama vijana wa Kanda ya Pwani tunapenda kutoa wito kwa vijana wengine, hata kama mazingira hayaruhusu, lakini bado tunayo nafasi ya kuendelea kupambana, lakini pia tunayo nafasi ya kuendelea kusimama kama vijana kwa mustakabali wa taifa letu wa sasa na wa baadaye. Na bila kusahau vijana wa Kanda ya Pwani wanasema no reform no election ndio salamu yao kwa sasa, na hakuna cha kuturudisha nyuma kama vijana wa Kanda ya Pwani, na hayupo ambaye anaweza akatuyumbisha kwenye hilo. Kwa hiyo tutoe wito kwa vijana ambao wao wanahisi Kwamba upande walioko ni sahihi. Wanasema, kuna wengine wanasema tuingie kwenye uchaguzi tutalinda kura, kuna wengine wanasema kura yako ni maamuzi, na kuna wengine wanazungumza tofauti tofauti. Sisi vijana wa kanda ya Pwani tunapenda kutoa wito kwa vijana wote wa Tanzania, tunawakaribisha sana kushiriki No Reforms No Election, kwa sababu No Reforms No Election sio ajenda ya Chadema peke yake, ni ajenda ya taifa kwa ujumla. Tunapozungumzia uchaguzi, tunazungumzia jambo ambalo linaenda kuamua maisha yetu ya miaka 5. Kwa hiyo tukizungumza reforms ni kitu ambacho kinamwathiri Mtanzania mmoja mmoja. Kama ambavyo tumeona vijana tumeanza kutozwa kodi, wafanyabiashara mtandaoni, lakini pia juzi kati pia tumepata taarifa mawinga wa Kariakoo wanatakiwa kulipa kodi. Kwa hiyo nitakushangaa sana kijana ambaye wewe utaona kwamba kudai reforms ni swala ambalo halikuhusu. Kwa hiyo tuwakaribishe sana vijana wenzetu ambao mnatusikiliza muda huu, lakini pia sio vijana pekee, tuwakaribishe mama zetu, tuwakaribishe baba zetu kujiunga kwenye mapambano haya kwa ajili ya kudai reforms, ili tunapoenda kuchagua viongozi tukachague viongozi ambao watasimama kwa ajili ya taifa na sio kwa maslahi yao binafsi. Kwa kumaliza, niwashukuru sana vijana wote kwa wakati huu na niwakilishe salamu za BAVICHA kanda ya Pwani. Shukrani sana.
Asante sana kanda ya Pwani. Sijasikia mkipiga People's Power. Sijasikia.